Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama kawaida mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, story kadha wa kadha. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unazipata tena kwa wakati kabisa. Bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Simba, Mama Dangote. Ameweza bwana hapo kuposti video ya NJ akiwa na Taraji, lakini pia Taia wakifurahi wakienjoy. Siku ya jana niweza kukuletea hii video jamani ya NJ na Taraji wakiwa wanacheza wanafurahi, na nikakwambia kwamba Tanasha Donna Oketch ndo furaha yake kuona mtoto wake anakuwa karibu na ndugu wa familia kutoka kwa babake. Unaona bwana, mara ya kwanza NJ pamoja na Taraji ndo hivyo zilikuwa kama hivi hivi fulani hivi. NJ alikuwa anamuogopa ogopa Taraji na nini, japo Taraji alikuwa anajitahidi sana kumleta karibu NJ, lakini NJ design kama alikuwa anaogopa. Lakini sasa hivi mambo yote shwari, wameshazoeana, wanaishi safi, wanaishi kama ndugu fresh kabisa, au sio? Sasa hapa Mama Dangote kaposti hiyo video, alafu nakuja na kuandika kwamba aji na kuzo wake Nasibu Junior. So kuzo hii sijui ndo maana yake nini. Yakaja akasema mbona kuzo? Yakaja akasema because you don't understand the meaning of kuzo. Yakaja akasema tuliza komo wewe, aliyekwambia sijui maana ya kuzo ni nani? Yakaja akasema watu wa shamba sana isee. Yakaja akasema mimi sijui, anasema which kind of this English. Yakaja akasema sasa wewe mwenyewe ni English haina gani hii unaandika jamani? Yes, jamaa ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwani kuzo ni English jamani? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje jamani, mimi sijafanya chochote, nimekopi kama alivyosema kuzo. Yakaja akasema pia kwamba Watanzania jamani, wako very humble and welcoming. Anasema kwamba nilikuwa huko 2 weeks ago, natamani sana kurudi pia huko Tanzania. Nasema thanks Mama Dangote for taking good care of our NJ. Naona bwana. So hii hapa anasema ni Mkenya na anavyoonekana. Anasema kwamba kiukweli Tanzania, Watanzania ni watu humble na ni watu wakarimu sana. So anasema alikuwa huku 2 weeks ago na amependa kila kitu. Yakaja akasema kwamba my first time to Tanzania was the worst. Nilikuwa na kunguni, nilikurwa au niling'atwa na kunguni sana. Anasema kwamba malazi machafu sana Dar es Salaam kwenye baadhi ya lodge. Alienda kwenye lodge za bukubuku huyu inawezekana. Ukienda kwa lodge za bukubuku, lodge za 10,000 10,000 au lodge za 5,000 5,000 pale, 10,000 10,000 kidogo nadhani mazingira ni masafi. Ila 5,000 5,000 pale basi utakutana nacho. Unaona bwana. Huyu akaja akasema wewe ulipelekwa lodge za 20,000 wewe. Huyu akaja akasema nope, imagine I paid 5,000 ya Kenya, 5,000 Kenyan shilling. Anasema kwamba kwa usiku mmoja tu kwa pesa za Kitanzania ni kama 100,000. Unaona bwana, na kuendelea. Lakini ndo hivyo akakutana na kunguni kwa sababu kwamba uongo bwana. Uongo. Mimi nimekaa Tanzania kwa zaidi ya miaka 2 bwana, na nilikuwa nalala guest za 20,000 hapa Arusha per day. Anasema kwamba oh, lakini sikung'atwa na kunguni bwana. Yakaja akasema pia kwamba du, pole sana ise. Yaani unalipia guest au unalipia lodge ya laki alafu unang'atwa na kunguni. Yakaja akasema pia kwamba NJ ana furaha kama zote, yuko kwao, alafu utasikia kwani harudi Kenya? Kwani alizaliwa wapi huyo? Babake anatokea wapi huyo? Enjoy Tom kaka huko kwenu. Naona bwana. So hawa ni Watanzania wanasema bwana NJ kurudi tena Kenya jamani, itakuwa kwake ni ngumu kwa sababu tayari mtoto ndo hivyo kashaanza na shule, mama ndo hivyo kashapangiwa apartment. Yani mambo ni mazuri kwa upande wao. Kwa hiyo mambo ya kurudi Kenya nadhani kwa sasa hivi kidogo tu yafute. Wanasema mtoto yuko kwao. Yakaja akasema waja waja jamani, wivu mpaka kwa mtoto mdogo.
Yakaja akasema mashallah, you said it all. Anasema kwamba let them continue to figure it out. Yakaja akasema kwamba anakuambia anatesa watu wakubwa, anasema ni kama ako kwa mtu. Unaona bwana, so hawa ni timu Tanasha Donna Oketch I think. Anasema kwamba kuna watu wanateseka. Wanaoteseka hasa ni timu Zari the Boss Lady, kwa sababu wao ndo kila siku utashangaa wanasema oh, mtoto kwani arudi kwao, mtoto sijui anafanya fanyaje, mtoto sijui ni nini. Unaona bwana. So yeah, hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani NJ watu wanamsema kwa mengi mabaya, lakini Mungu yuko, kashika roho ya familia yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Aje amekuwa kibonge jamani. Anasema kwamba hivyo mimi ndo napenda. Ndio wengine mbona wanachukia jamani. Taraji kuwa mnene hivyo wengine wanachukia, lakini huyu hapa anasema kwa upande wake yeye anapenda kwelikweli na hana shida. Yakaja akasema kupendwa na kuwa chaguo la bibi ni raha mno. Na siku zote mimi nakuletea pia hii story, nakwambia kabisa kwamba bwana Taraji no, NJ inavyoonekana ndo chaguo la Mama Dangote. Nampenda kwelikweli, lakini pia na Tiffah. Hawa watoto wawili, wijukuu wawili hawa, Tiffah na NJ kiukweli Mama Dangote humwambii kitu. Humwambii kitu, na ukizingatia pia watu wanasemaga kwamba Tiffah anafanana sana na bibi yake. Anafanana na bibi yake. Kwa maana yake bibi ndo anazidi kuonesha upendo zaidi. Na ni kitu kizuri by the way, ni kitu ambacho kiko safi. Lakini sasa wengine wanadai hafanyi poa kwa wale watoto wengine, wijukuu wengine. Natakiwa pia awaoneshe upendo wote kwa pamoja. Upendo ambao anampatia Tiffah ndo ampatie na Dylan. Upendo anaompatia NJ ampatie pia na Nillan. So yeah, bwana, wewe una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.